Nashukuru sana wafadhili wetu kwa kutupatia hiki chombo muhimu na kwa kuona kwamba jiji la Tanga linahitaji hiki chombo, kwa sababu sisi Tanga tuko kwenye ufukwe wa bahari ambapo tunaendeleza uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu ni pamoja na shughuli zote zinazofanyika katika sehemu za pwani, ambapo hapa pia tuna uvuvi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii boti ambayo mmeitoa leo kwa ajili ya kusaidia shughuli za kuwatokomeza wavuvi haramu, kwa sababu wavuvi haramu wanatuharibia sana uchumi wetu wa bluu. Tuwaombe wananchi wetu, tumepewa hii boti na hii boti ina gharama ya milioni 41 point. Milioni 41 sio hela ndogo. Tuna viongozi wetu wa kata, tunao wadau wetu waliokitoa hiki chombo, tunao maafisa uvuvi. Kwa hiyo ninawaomba sana, mkiona dalili zozote za mtu anayetaka kuhujumu hiki chombo, kwa sababu wahujumu wanatoka miongoni mwetu sisi wananchi, sio mtu anayetoka mbali, ili tuweze kukitunza na kukitumia kwa malengo yaliyotarajiwa, ambapo yatatupa sisi wote wananchi wa Mwambani faida. Tutakuwa kiuchumi tutakapokuwa na uvuvi bora, uvuvi unaozingatia sheria, tutapata faida na uchumi wetu utakuwa.
Mwambao Coastal Community Network ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambapo tumeanza rasmi hapa Tanga, tumesajiliwa rasmi hapa Tanga mwaka 2020. Kwa hivyo hivi sasa ni takriban miaka 6. Na shughuli yetu kuu ni kuisaidia serikali katika masuala ya usimamizi endelevu wa rasilimali za bahari na pwani. Kwa upande wa Tanga tunafanya kazi katika halmashauri nne au wilaya nne. Tunafanya Tanga jiji, tunafanya Muheza, tunafanya Pangani na tunafanya vile vile Mkinga. Kwa hivyo utaangalia shughuli sehemu zote hizi ni sehemu ambazo zimezungukwa na bahari. Katika utekelezaji wa shughuli zetu mpaka sasa tumefikia vijiji 41 vilivyoko katika halmashauri hizi nne. Leo tunakabidhi boti hii, itakuwa ni boti ya saba kwa mkoa wa Tanga kuikabidhi. Tatu tumezikabidhi Tanga jiji, tatu tumezikabidhi Mkinga na moja tumeikabidhi Pangani. Kwa hivyo hizi ni juhudi zetu tukishirikiana na serikali katika kudhibiti uvuvi haramu. Ununuzi wa boti hii na uendelezaji wa mradi huu kama alivyosema mwenzangu ni umesaidiwa na mradi wa Pwani Yetu ambao tunatekeleza pamoja na shirika la maendeleo la Ujerumani ambao GIZ chini ya ufadhili wa European Union. Tutahakikisha kwamba ili ile boti isikae pale, tutahakikisha kwamba hii kamati tunaipa mafuta pamoja na posho, hizi shughuli za doria zianze mara tu baada ya kuikabidhi.
Kwa upande wa serikali tumechukua juhudi kubwa sana kwa kuondosha uvuvi haramu wa kutumia baruti kwa mkoa huu wa Tanga. Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, mkoa wetu wa Tanga ulikuwa ukizungumzwa vibaya kuhusu uvuvi haramu, na kutokana na hilo serikali imechukua juhudi kubwa sana kutoka kwenye milipuko 15 mpaka 20 kwa siku moja. Leo hii hakuna mlipuko hata mmoja wa baruti. Hiyo ni juhudi kubwa sana. Lakini tatizo hili la uvuvi haramu si baruti peke yake. Kuna njia nyingi ambazo wavuvi wanatumia inayotufanya tukapoteza rasilimali hizi. Na kubwa ambalo tunalo sasa hivi na operation inayoendelea ni uvuvi haramu wa kutumia makokoro na juya na matumizi ya sumu.
Tunaahidi kuilinda boti hii, kuitumia kwa kazi stahiki pamoja na kuokolea wavuvi, maana kabla walipokuwa wanapata changamoto na kutoa taarifa kwa VLC au CMA ilikuwa ni ngumu sana kuwasaidia. Sasa tukishirikiana na wavuvi kwa pamoja, tutatoa kushirikiano kwa serikali za mitaa yote mitano na serikali kuu kwa ujumla.
Jina langu ni Matu Ali Mwarambo. Yaani sisi tuwashukuru sana kupata boti kwa sababu uvuvi haramu ulikuwa ndio umeelemea sana. Yaani wanavua uvuvi haramu na ukiwafuatilia wanakutolea silaha. Unaelewa? Wana mapanga, wana visu, wana mikonzo. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana kupata boti. Kila anapovua uvuvi haramu wakati wowote, time yoyote, tukiwaona sisi tunafuatilia na boti sehemu yoyote ile tuna uwezo nao kuwafuatilia.